Wanawake wa madhehebu ya Singasinga jijini Dar es Salaam imesema mpango wa kuwaondoa watu wenye ulemavu wa viungo barabarani ambao wamekuwa wakijishughulisha na kuombaomba umeanza kuleta mafanikio baada ya baadhi yao kupatiwa vitendea kazi na mitaji ili kujitegemea kiuchumi. Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa wakati wa kuwasaidia watu wengine zaidi ya 10 vitendea kazi ikiwemo virahani, seti za vifaa vya kutengenezea na kubrashi viatu pamoja na mamalishe, ambapo zaidi ya watu 10 walipatiwa vifaa hivyo.
Hivi nashukuru sana, naishi Rukwa, nashukuru kwa kupata cherehani changu hiki. Sijue gisi mimi naweza kuwabariki mpaka Mungu peke yake. Mimi sina mingi la kuzungumza, na wapatia Mungu haendelee kunilinda na alinde jamaa la wasingasinga hawa.
Kaa juani, napata shida na jua, mavumbi, mwisho wa magari. Sasa hivi naona nimepata hivi vitendea kazi hivi, nashukuru sana. Yaani umenitoa kwenye jua unaniweka kwenye kivuli.
Baada ya kukutana na huyu mama Salenda, akanambia mimi naomba nikupeni msaada ili utafanya kazi gani utakayoiweza? Kaambia naweza kufanya kazi ya bajaji, lakini akasema bajaji itakuwa kazi kubwa, sasa utafanya kazi nyingine. Nikamwambia nafanya kazi nyingine mama ntilie.
Mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya wanawake Singasinga Dar es Salaam, Dr. Pramjiti Bhatia amesema mpango huo unalenga kuwaondoa barabarani watu wenye ulemavu na kuwapatia mitaji na vitendea kazi ili wapate kipato.
Beggars, disabled beggars on the street, we counsel them, we motivate them to lead a productive, respectful, dignified life.
Jamii hii imekuwa ikiwabainisha kwa kuonana nao mmoja mmoja, kufanya nao mahojiano ili angalau aweze kuondokana na hiyo adha ya kuombaomba mtaani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleimani kwa taarifa hii.